Ukichukua barabara kuu inayotoka Mwigumbi kwenda Ramadi ndio kakipande karami, na rami ya hovyo yenye mashimo mashimo, yaani unaweza kucheza bao kwenye hiyo rami kwa sababu imetoboka toboka kila sehemu. Uongo kweli? Ukichukua barabara hiyo, niambie wilaya nyingine ya mkoa wa Simiyu ambao umeunganishwa kwa rami. Kutoka Itilima kuja hapa vumbi, kutoka hapa kwenda Bariadi vumbi, kutoka kwenda Maswa vumbi, Meatu vumbi. Nchi hii, nchi ya Simiyu inayotoa dhahabu, inayotoa pamba, inayotoa ng'ombe, watu wake wanaishi kama wako porini, na wameleta hapa huyu kibaka anaitwa Kenani Kihongosi. Mkuu wa mkoa gani mjinga, huna hata akili? Ndio maana tunataka tubadilishe katiba hii, viongozi wote watokane na kura za wananchi. Haya mambo, mtu analala na mke wake, anapigiwa simu kwamba mtoto wangu hana kazi, mfanye awe mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kesho anakuja hapa, hajui mila za Wasukuma, hajui utamaduni wa Wasukuma, analetwa hapa, mimi mkuu wenu wa mkoa. Kutoka wapi? Hivi vyeo vya kikoloni, wakoloni walikuwa wanaleta watu kusimamia maslahi yao. Mkuu wa mkoa huyu atakuwa na uchungu gani na wewe? Kwa sababu humpigii kura, huwezi kumweka na kumuondoa, hawajibiki kwa lolote kwako, lakini hawa wanapokea sauti yake. Imagine, badala ya polisi kupokea sauti ya RPC wanapokea amri ya nani? Tulisimamishwa na wananchi pale sehemu inaitwa Sangai, Sakai, kuwasalimia. OCD amekuja na gari kana kwamba anakuja kufukuza nani? Tembo. Nikamwambia gonga kama una uwezo. Na sijatoka. Nimesalimia mpaka nikamaliza nikaondoka. Nikamwambia kama una nguvu fanya unachotaka.